الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ما يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أقول أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأقول أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
أعاذنا الله من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Naam, Islam, baada ya khutbatul haja ambayo hatuwezi kuifasiri, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ambayo leo tumeandaa. Mada ya leo Waislamu tumeandaa ni mada ya tiba, ili watu wafahamu tiba kisheria, tiba nzuri, ili waache shirki, wachukue tiba nzuri ambayo tumewachiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Hizi ndio tiba ambazo zilizopokelewa, ama zingine zote ambazo watu wanatumia tumia, hizo sio tiba za mifuke, za machanjo, za kutumia majini kwa majini, za kutumia mangoma, ima ngoma za marika, ima ngoma za kawaida, mimbo, vitu gani, hivyo vyote ni katika mambo ambayo hayastahili Muislamu ayafanye, bali yatamtoa ndani ya Uislamu. Hayo mambo yatamtoa ndani ya Uislamu. Kawaida kama vile mfuke. Mfuke ni kitu kinaua, kinakausha damu ya mtu, kinakausha maji ya mtu, macho kinaharibisha macho, kinaharibisha ngozi. Hiyo ni kitu ambacho kinadhuru. Uharamu wa mfuke na wa sigara, afadhali sigara kuliko mfuke. Mfuke una moto zaidi kuliko sigara. Na aya ambazo zinaharamisha sigara na ndio zinaharamisha na mfuke vile vile, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msizuie nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu kwa nyinyi ni Mungu ambaye anaoneni huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine, wala tulqu biaidikum ila tahluka, Allah anasema nafsi zenu msizipeleke kumaangamio, Allah anakataza. Na aya ziko nyingi sana. Mada yetu ni mambo ya tiba, ndio maana sitazungumzia, ila tu Waislamu, ukina mama, ukina kaka, yote ukimwona mtu anatumikisha mamifuke, machanjo, majini, anatumikisha ngoma ima za marika, ima ngoma za kawaida, au kazike hivi, au leta kioo, au tizama kwenye kioo ujue kama huyu ni mshirikina, au leta bujii 8, leta bujii 10, leta ubani, leta uti. Vyote hivyo Islam katika tiba havimo. Mtu anakutibu mpaka akonge uti ama ubani. Hivyo vyote katika tiba hamna. Hivyo vyote katika tiba hamna. Asikudanganyi eti nataka kare kazuri au nataka nikokotwa malaika. Hapana, wa malaika hawakokotwi kwa rehe, wanakokotwa na kile kisomo tu kisomewa, basi malaika wanakuja. Kile kisomo tu kisomewa, malaika wanakuja. Na kama utakonga maubani na maudi, hakuna dhikri, malaika wasikuja. Malaika wafuatilia, wanafuata ile dhikri, ile Qur'an ndio wanafuata. Sasa mtu asikudanganyi eti kama mimi mtu anachukua udi na mabanda anakonga wakati anakusomea, ujue kama tiba yake ni mbaya, akimbia. Au anakwambia lazima tukutie ndani ya mfuke, mwambie mimi mfuke sitaki, katika tiba hiyo havimo. Au anakupigia ngoma za marika, au anakwambia mwache mke wako, au mpe talaka mme wako, au mpe talaka mke wako. Hivyo katika tiba hamna. Au tazama kwenye kioo, au tazama kwenye ukuta, au tazama kwenye pembe, au nenda pembeni. Hiyo yote katika tiba hamna vyote hivyo Islam. Ndio maana tunakumbushana kabla tujaingia katika mada yetu, tambihi ndogo tunatoa tu hiyo, kila Muislamu aifahamu. Tunaingia moja kwa moja katika mada yetu insha Allah. Mada yetu ni tiba. Tunazungumzia kwanza maalama, alafu na tiba yake. Na tunaanza kwanza mambo ya uchawi, ndio tunaanza. Tunaanza na mambo ya uchawi, alafu baadaye itakuwa mambo ya majini, alama za majini, alafu na tiba yake. Tutazungumzia baadaye, baada tukimaliza kwanza mambo ya mauchawi. Uchawi wa Islamu uko mwingi uchawi. Mtu wanasemaga tu imerogwa. Sasa imerogwa uchawi gani? Mtu hakuna makujua. Hata wenye kusomea wote ni kuambia huyo imerogwa, sawa imerogwa, tunakubaliana ndio imerogwa. Sasa imerogwa uchawi gani? Hakuna. Hajui. Lakini mtu aliyorogwa, kuna kurogwa uchawi wa afarikiane na mke wake, ama afarikiane na mume wake, ama afarikiane na mama yake, ama afarikiane watu wawili ambao wanapendana wafarikiane. Huyo uchawi uko, alama zake ziko. Kuna uchawi wa mapenzi.
Alama zake ziko na tiba yake. Kuna uchawi mtu awe mwenda wazimu, kuna alama zake na tiba yake. Kuna uchawi mtu awe ashindwe kuolewa, maana asiolewi au asiowi, kuna alama zake na tiba yake. Mtu kukosa kuzaa, mtu asizai, mwanamama asizai, kuna huyo uchawi kuna alama zake na tiba zake. Kuna alama zake na tiba zake. Sasa ndio maana tunaanza kila kimoja kimoja tunazungumzia. Tunaanza kwanza uchawi wa kufarikisha, wa kuachanisha. Asihru tafriqi, maana ni uchawi wa kuachanisha, wa kufarikisha, Kiswahili sawa sawa, kuachanisha mke na mme, au kuna wakati tena wanatumia kwa mama na mtoto, labda akiona mtoto ameenda kwa Ulaya, basi wanafanya chini na juu ili afarikiane na mtoto wake akiwa kwa Ulaya simjali, vitu kama vile hivyo. Na ngine hata kushirikiana kibiashara, kuna wakati wanatendewa wafarikiane ili na watu wanapendana, wanaelewana. Sasa kumbe kuna wenyewe hapa roho inawauma, hawapendi, wanawafanyia hiyo uchawi ili wafarikiane. Sasa huyo akitendewa uchawi huo, alama gani atajiona yuko nazo? Ama alama gani utamuona yuko nazo? Sikiliza we ambayo unaitibu. Kuna wakati huyo mgonjwa akakujia anakuhadisia hizi alama, ujue kama ni uchawi wa kufarikisha, uchawi wa kuachanisha, uzielewe. Pia na yule mwanamama mwenye kusikia CD hii, ataweza kujua, mimi naumwa kabisa, haya maradhi niko nayo, hata kabla hauja kumhadisia daktari. Umo ukajua, naam, kwa zile alama nimesikia ile CD, mimi kabisa huyu uchawi niko nao. Baki unasikia tu, hautaki. Alama ya kwanza. Ya pili, kathratu shukuki bainahuma, kushakiana baina yao sana, kushakiana baina yao sana. Hata mtu akienda tu nje tu kidogo au nyuma ya nyumba, anamshakia, ulikuwa na wanaume kwa, ulikuwa maki, kushakiana baina yao sana, watakuwa wanashakiana. Mkiona katika maujumba yenu mnashakiana sana, zimepitiliza, ujue basi ni kuumwa. Yule ambaye anamshakia mwenzake sana anaumwa huyo. Alafu la tatu, adamu temasil adhar, alafu watakuwa hawasameani baina yao, yale makosa ambaye watakuwa wanakoseana hakuna kusameana, hawasameani baina yao. Yule ambaye katendea uchawi mpata kosa mwenzake akilifanya atakuwa msamehe. Kama itakuwa ni mwanamke katendewa afarikiane na mume wake, basi kosa mme akifanya hata kwa analisamehe, hata mme amuombe msamaha aje anakataa, ujue kama huyo anaumwa. Na vile vile kama itakuwa ni mme katendewa afarikiane na mke wake, mke akifanya kakosa tu kadogo, hata apige magoti aombe msamaha, atakataa kumsamehe, ujue kama huyu ni kuumwa. Alafu la nne, taadhimu asbabi alkhilaf wa in kanat haqira, asema kwamba kukakuza kale kasababu umetofautiana, japokuwa ni kadogo wanakakuza. Japokuwa ni kadogo mtu anakakuza. Kama ni mme emetendewa cha ua farikiani na mke wake, mke akimkosea kakosa tu kadogo, yeye atakakuza. Labda kwa mfano mtu kazini au kaenda kushiriki ndio atakaona kumbe ni kadogo, labda ka hivyo tu, yeye atakaona kama vile mimi siwagi nafyonzwa mimi tayari, ujue wanaume hasamehe wala kale kakosa kadogo atakakuza, japokuwa ni kadogo atakakuza. Kukakuza kale kasababu kadogo ambao unatofautiana japokuwa ni kadogo. Ya tano, qalbu surati rajuli fi aini zawjatihi wa qalbu surati zawjati fi aini zawjiha. Farrajulu yara zawjatahu fi mandhar qabih wa in kanat min ajmali nisa. Unaona? Anasema kwamba kugeuka sura ya mwanaume mke aione kama ni mbaya, na Vile kugeuka sura ya mwanamke mme aione kama ni mbaya. Maanake ni ule mtu, ule mwanaume anamuona mke wake ni mbaya japokuwa ana sura nzuri. Unaona? Walhaqiqatu anna shaytana almuakkala bisihr huwa alladhi yatasawwaru ala wajhiha bisurati qabiha walmar'atu tara zawjaha fi mandhar mukhif. Maana uhakika ni ule shetani ambaye katumwa na mauchawi ndio anajipiga picha katika sura ya ule mwanamke, picha mbaya, eh? Picha mbaya. Mfano ataweza ule, hii ni sura ya mke wake, anaweza kujipiga picha hapa, ule shetani anapiga picha, inakuwa ile sura ya ule mke wake haionekani, sura ya ule shetani inaonekana, eh? Mfano ataka chukua karatasi akabandika hivi, ile sura ya mke wake kwa ndani, lakini kwa huku nje anaona sura nyingine. Ndio mfano gisa shetani anajipiga picha ili ule mme amuone mke wake ni mbaya, eh? Unaona, anajipiga picha hivyo. Na vile vile na ule mwanamke anamuona mke wake, mme wake ni mtu wa kutisha, mtu wa ajabu. Akimuona tu unafikiri labda kaona simba, mnyama wa kuwinda, gisi uoga na upata. Hiyo ni hali. Ukijiona mwanamama uko hivyo, basi wewe unaumwa. Ama wewe mwanaume ukijiona hivyo, basi ujue kama unaumwa, eh? Alafu ya sita, karahiyatul mashur likulli amal yaqum bihi tarful akhar, atachukia yule aliyotendea uchawi huo. Kila kitendo akitendewa na mwenzake anachukia. Maana yule katendewa uchawi huo ukampata kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kitendo akitendewa na mwenzake atachukia. Kama ni mke alitendewa uchawi huo, basi mme wake kila kitendo akimtendea anachukia, hata akimpa faranga anachukia. Lolote libaya na lizuri akimtendea, yeye anasikia vile nafsi yake haitaki, basi ujue kama unaumwa. Alafu ya saba, karahiyatul mashhur lilmakani alladhi yajlisu fihi tarfu al-akhar fatara zawja kharij albayti fi halati nafsiyati jaidatin fa idha dakhala albayt shara bidhiqi nafsiyi shadid. Anasema kwamba atachukia yule aliyotendewa uchawi huo kuikaa na mwenzake. Sasa ndio hapo atajiona mme akiwa kwa matembezi yake anajisikia vizuri, akiingia tu nyumbani tu pale pale anatana hisi mbano mkifua, anajisikia vibaya, eh? Anajisikia vibaya. Hiyo inakuwa ni hali ujue kama vile wewe uchawi huo umetendewa. Mfano nini? Umetendewa. Hiyo ndio hali. Ukiona vile vile hata mwanamke kama mme hayuko nyumbani anajisikia vizuri, anajisikia vizuri, mme wake tu akiingia tu anajisikia vibaya vibaya, anajisikia akimbie akimbie. Basi ujue kama wewe ni kuumwa, ndio usomewe. Na kuna wengine kabisa mimi nafunga vitu yangu naenda zangu nyumbani. Anafunga naenda nyumbani, anaachika mara mbili mara tatu, ndio anajiona sasa yeye ni naumwa. Au vile vile hata mwanaume anaacha wanawake wawili watatu wane, ndio baadaye anajiona kama naami naumwa kweli. Hizo ni alama saba za mtu akirogwa uchawi huu. Hizi alama atazipata, na sio lazima mpaka zote saba, hata mbili au tatu uko nazo, basi ujue kama wewe uchawi uko nao, eh? Kugeuka hali ya ghafla ya penzi kuingia chuki, kushakiana baina yao sana, kukosa kusameana, kukakuza ile kasababu japokuwa kama ni kadogo na kakuza, eh? Kumuona mume wako uliokuwa unamuona mzuri, unamuona mbaya, sura yake ni mbaya, au mwanaume anamuona mke wake sura yake ni mbaya na ilikuwa ni nzuri, hii ni dalili kama vile huo uchawi umekupata. Au Ukitendewa kitendo na mwenzako unasikia vibaya, utaki, unasikia tu vibaya, unajikaza tu basi jua unaumwa, au unakata kuikana mwenzako, unasikia vibaya. Kama uko huko matembezini unajisikia vizuri, ukiingia nyumbani vibaya. Au vile vile hata mwanamke, mme kama hayupo anajisikia vizuri, mme akija vibaya, basi ujue kama wewe unaumwa. Sasa tunaenda moja kwa moja katika tiba inshallah. Na tiba Islamu, kila uchawi tiba yake iko na njia tatu. Ya kwanza kabla haujamsomea, ya kwanza kabla haujamsomea, ya pili ndio kumsomea, ya tatu baada ya kumsomea unampa kinga fulani ambazo ataenda kuzifanya ili visimrejei tena, asitendewi tena karogwa. Unaona? Hadi mambo lazima uwe nayo. Sasa sisi inshallah, njia ya kwanza kabla hujamsomea tutaizungumzia mwisho insha Allah. Kabla uchawi wowote haujamsomea, fanya haya. Kwa uchawi wowote, ikiwa ni huyo wa kufarikisha, wa kuachanisha, kabla hujamsomea kwanza ule mgonjwa ayafanye kwanza haya, alafu na baada ya kumsomea ayafanye tena haya. Hayo tutayazungumzia mwisho, lakini hapa tunazungumza maalama ya mauchawi pamoja na tiba yake. Alama za mauchawi na tiba yake. Alama za mauchawi huwa kufarikisha, alama zake umesisikia. Sasa tiba yake ni tiba gani? Inshallah sikilizeni tiba yake. Tiba yake ni hii. Tunaingia moja kwa moja kuna namba mbili. Namba ya kwanza tutaizungumzia mwisho, ni kabla hujamsomea, na namba ya tatu tutayazungumzia mwisho, ni baada ya kumsomea. Insha kila uchawi lazima kabla na baada. Maana kabla hujamsomea na baada ya kumsomea, kila uchawi lazima hawe uyafanye. Inshallah hivi tunaanza kitaratibu, ni alama za mauchawi na tiba, alama za mauchawi na tiba. Alafu kabla na baada tutavizungumzia mwisho insha Allah. Moja kwa moja tunaingia katika tiba yake. Sasa huyu utamsomea aje? Tunasema kwamba tadau yadaka ala ra'si almarid wa taqra hadhihi ruqyata fi udhnihi bitartil. Anasema kwamba weka mkono wako juu ya kichwa cha huyo mgonjwa, kisha msomee hizi ruqya kwa taratibu hii. Na wale walikuwa hawajui ayatu ruqya wazielewe. Aya za ruqya walikuwa hawazijui, ndio hizi ninataja. Nitataja manamba ya hizo aya zipo, Kwa wale wako mbali wataweza wakawa wanazitizama kwenye mashafu wataziona, na wale wako karibu wataweza kuja kuzichukua hapa kwa biro yetu, kwa sababu tayari tumeziandaa, ziko tayari kwa wale wa karibu. Wale wa mbali ndio maana tunawataja tu masura na maaya, ili yule yuko mbali ndani ya masafu atizame atazikuta insha Allah. Ya kwanza atamsomea kwanza, ataanza a'udhu billahi minashaitani rajim, alafu bismillahir rahmanir rahim. Ya kwanza alhamdu, kila mmoja nafikiri anajua alhamdu mpaka mwisho alhamdu. Ya pili ni Bakara, aya ya kwanza mpaka ya tano, aya ya kwanza mpaka ya tano. Kwa wale wako mbali watatizama Bakara aya ya kwanza mpaka ya tano. Inasema aje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ninasoma tu kipande tu mwanzo basi, alafu kwa wale wakizitaka watazitafuta kwa mashafu, au wale wa karibu wakizitaka watakuja, tutawapa zenye tumeziandaa kwenye karatasi, ziko tayari inshallah. Alafu ya tatu Bakara tena hiyo hiyo aya ya 102 inasemaje? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru, mpaka mwisho.
Mpaka ni aya tu moja tu mpaka mwisho, ni aya moja tu. Hii aya moja kisha basi tena. Alafu hii aya unaikariri mara nyingi, unairejareja mara nyingi, madama maalama yake ni ya mauchawi, unaikariri mara nyingi. Ya ine ni Bakara tena hiyo hiyo aya 163 mpaka 164. Bakara inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar, mpaka mwisho, mpaka mwisho hiyo aya. Alafu ya tano ni Bakara tena hiyo hiyo 255, 255 Bakara. Inasema aje? A'udhu billahi minash shaitani rajim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka pale. Ni aya moja tu, aya moja. Ingine tena ya sita, Bakara tena hiyo hiyo 285 mpaka 286. Inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho. Ya saba Ali Imran aya ya 18 mpaka 19 inasemaje? Ali Imran, A'udhu billahi minash shaitani rajim shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim, mpaka mwisho. Alafu ya nane Al-Araf aya ya 54 mpaka 56. Inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh, mpaka pale mwisho. Alafu ya tisa Al-A'raf yoyo 117 mpaka 122 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqaf ma yafikun faqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wa anqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Tena hii aya unaikariri mara nyingi, unairejareja mara nyingi, hata mara 7 au mara 10, lakini yenyewe utaikariri mara nyingi zaidi, hata mara 30 au mara 20. Ni wauluqiya saharatu sajidin wauluqiya saharatu sajidin wauluqiya saharatu sajidin wauluqiya saharatu sajidin. Hii utaikariri mara nyingi kama gisi hapa ulivyoandika. Tukariru hadhihi alaya kathira, Tukariru hadhihi alayat kathira khasatan qawlahu ta'ala wa ulqiya saharatu sajidin wa ulqiya saharatu sajidin. Hii ndio unaikariri mara nyingi. Alafu ya 10 Yunusu, Yunusu makumi na aya ya 81 mpaka 82 Yunusu inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Tukarriru kathiran, tukarriru hadhihi al-ayat kathiran khasatan Qala taala inna Allaha sayubtilu, anasema kwamba na hii pia vile vile madama ni maalama mauchawi, utaikariri mara nyingi, utairejarejea mara nyingi, na sana sana ambayo utarejea mara nyingi ni hii kauli ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Unaikariri mara nyingi. Ya 11 Twaha aya ya 69 ni aya moja tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata, innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Tukariru kathiran, hiyo aya na yenyewe utaikariri mara nyingi madama ni maalama ya mauchawi. Ya 12 Almu'minun aya ya 115 mpaka 118. Almu'minun inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Mpaka pale mwisho. Ya 12, ya 13, Aswafat aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Swafat inasema aje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa fazzajirati zajra fattaliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Na hii aya kama itakuwa ni majini.